Mungu wa wote wenye mwili. Kaa hapo hapo. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama,
Wewe ni Bwana
Mungu
Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
tazama, Mungu.
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno,
Je, kuna gumu lolote
kuna neno usilo
usilo liweza?
usilo? Je, kuna neno,
Na
kuna neno, kuna
neno, kuna neno usilo
liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Haleluya. Hesabu 21 kuanzia mstari wa 4. Nitazungumza hapo tu kidogo sana.
21 kuanzia mstari wa 4 nitasoma.
Mchungaji, subiri kidogo, wote tufungue Biblia. Nimesema Hesabu ngapi? Tusome.
Nitasoma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Ndiyo.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Haleluya.
Amen.
Mungu akafanyaje? Umefika mstari wa ngapi?
Ni mstari wa 9 ndio niko. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amuumapo mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Haleluya.
Biblia inasema kuhusu habari za nyoka. Kwenye kitabu chako andika roho za nyoka. Wewe unayeandika kichwa cha habari andika roho za nyoka. Watu wanajua nyoka lakini hawajui nyoka naye ana roho. Wewe usiseme nyoka hana roho, kwa sababu hata haya maneno tunayosoma Biblia inasema maneno haya ni roho. Si ndio? Biblia inasema maneno haya ni roho, tena ni amini, tena ni kweli. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa roho za nyoka. Haleluya. Sasa hapa mimi sitazungumza tu roho ya nyoka. Nataka nizungumze habari za nyoka kwanza, afu nitasema habari ya roho. Haleluya. Biblia inasema wakatoka kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto. Hapo tu. Mimi nataka kuongelea hapo ninapotaka kuzungumza ndipo nitaongea kidogo. Bwana akatuma nyoka za moto kwa sababu ya kufa moyo. Na kilicholeta watu wafe moyo kunung'unika. Na kilicholeta manung'uniko, chakula kuna au chakula dhaifu, maji hakuna. Maji hakuna, chakula hakuna. Badala watu wamwombe Mungu chakula, wamwombe Mungu maji, wao wakamnung'unikia Mungu na Musa. Haleluya. Hilo likawa kosa kubwa sana. Biblia inasema watu hao wakazini. Biblia haisemi watu hao wakanywa pombe, wala Biblia inasema haisemi kuwa watu hawa wakaroga Mungu akawapiga. Biblia inasema watu wakamnung'unikia Mungu, watu wakafa moyo. Haleluya. Mungu akatuma nyoka za moto zikawauma, wakafa kabisa. Pale kwanza walikufa moyo, mara ya pili wanakufa kabisa. Kama una akili ya Roho Mtakatifu ndani yako, utanielewa vizuri kwa muda mfupi. Mungu alikasirika kumnung'unikia mtumishi wake, kulalamika kwa ajili ya mtumishi wake, kwa sababu wakati Musa anawatoa Misri, Musa hakuwatoa kwa neno lake. Musa aliwatoa kwa neno la Mungu, sio kwa neno la Musa. Si neno la Musa liliwatoa watu Misri, ni neno la Mungu liliwatoa watu Misri. Ni Mungu alimtuma Musa kwenda kuwaokoa watu wake, sio Musa alijiendea kuwatoa. Ndio maana hapa anasema wakamnung'unikia Mungu, wakasema yuko wapi Mungu wako aliyekwambia ututoe Misri? Wakafa moyo na huyo Mungu, na wakafa moyo na Musa pia. Yawezekana uko hapa unakufa moyo na kanisa. Yawezekana uko hapa unakufa moyo na huduma.
Nyoka za moto. Hakuna kitu kinamkera Mungu. Kama kuna jambo linakutitiza katika moyo wako, hayo magoti unafikiri ni ya kutembea tembea tu. Si upige magoti? Piga magoti kwa Mungu. Mwambie lile linalokutatiza. Mwambie lile linalokusumbua. Usinungunike. Usife moyo. Kunungunika kuna mkera Mungu aliye hai. Kuna mkera Mungu aliye juu. Kuna mkera Mungu aliyekuokoa. Kwa nini unajifanya hujui Mungu wako aliyekuokoa? Unajua kuomba ni sawa na kula chakula au kunywa chai. Watakatifu tumepewa neema nzuri sana. Mimi nampenda sana Yesu. Hata mahali ambapo kinywa changu hakiwezi kusema, lakini moyo wangu bado unaweza kusema na Mungu. Yaani hata mahali ambapo mdomo wangu hawezi kuongea. Ukisoma katika Yohana, katika Samueli, Biblia inasema Ana alifunga na kuomba kiasi cha kwamba hawezi kupiga kelele, lakini mdomo wake ukaonekana unanena kwa sababu moyo wake ulikuwa unazungumza. Sauti yake haisikiki, lakini kinywa cha ndani cha mwanadamu, kinywa cha ndani cha mwanadamu ni moyo. Moyo ulikuwa unanena, ukimsihi Mungu amjibu maombi yake. Mungu amuonekanie, amuondolee mateso ya kutukanwa na mke mwenza. Akamlilia Mungu. Eli akaja akafikiri amelewa, akajibu kwa upole kama mtu wa Mungu. Sivyo unavyonidhania. Mimi nakushangaa wewe ujibu mambo kwa upole, unajibu vitu kama mlevi. Jibu vitu vizuri kama mtu wa Mungu aliyeokoka. Yesu oe. Wewe unafikiri katika manunguniko kuna mambo mangapi? Kwenye manunguniko mtu anaweza kawa anabwabwaja. Kwenye manunguniko mtu anaweza kawa anatukana. Kwenye manunguniko mtu anaweza kawa anadharau. Kwenye manunguniko mtu anaweza kawa anabeza. Yote hayo ni manunguniko. Katika manunguniko kuna vitu vingi ya kwamba mtu mwingine atakuwa anajisonya sonya. Kwa maana unaponungunika hautengenezi sura nzuri, unatengeneza sura mbaya. Ndiyo maana unachunusi, ndiyo maana unatokwa na majipu ya macho ya uso, kwa sababu unanungunika. Mgeukie mwenzako mwambie acha kunungunika, uone chunusi zako zikiisha. Unanungunika mno, ndio kila wakati umebinyabinya, umeweka manundu meusi meusi, alama nyeusi usoni kwa ajili unanungunika. Moyo umejaa kama unavyoona hayo machunusi makurutwe. Unajua mtu ambaye ananungunika moyo wake umejaa. Sasa ishara yake ni chunusi hizo. Amnipendi. Chunusi. Hey! Wewe unafikiri lipstick watu walizaliwa nayo? Baada ya kuona nyuso zimeharibika wakatunga makeup. Biblia inasema kwa kuongezeka maasi na maarifa yanaongezeka pia. Ili yatengenezwe uso wa binadamu ubaki katika uhalisia. Lakini sasa hivi wengine ukimuona mwanamke amevaa makeup usimuoe. Mwambie twende ukanawe. Kwa sababu utakapomuoa hata lala na makeup kitandani. Sharti ataiondoa. Hata lala na lipstick kwenye kitanda chako. Unashangaa unaenda kumuoa mtu usiku, unasema kwa kuwa saizi ni usiku tulale tu. Kukicha sasa asubuhi ulioa fisi, sio mtu. Neno fisi, Biblia imesema yamjaayo mtu ndio yamtokayo.
Si ndio hayo machunusi? Mpaka hapo ngapi tunasonga mbele kiroho? Umekubali kwenda na Yesu? Bwana asifiwe sana. Wakanungunika hawa watu vibaya, Mungu akachukia. Yaani walipokufa moyo, Mungu akasema sasa nawaua. Unafikiri kama moyo umeshakufa, mwili unaishi kufanya nini? Hebu ngoja niwaulize hapa. Wangapi mmekuwa na desturi ya kunisikia nawaambia nimevunjika moyo? Yaani mnajua kwamba pastor atasema amekufa moyo. Wangapi? Labda wazee wa kanisa. Uliwahi kunisikia nasema nimekufa moyo? Na nani sasa aliyenivunja? Simama. Tueleze aliyenivunja.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimevunjika moyo. Inawezekana kwa kipindi hicho mnaongea kuna jambo limefanyika sio la kawaida. Aidha ametoa maelekezo kwa kanisa, lakini hatutekelezi kwa wakati, na hata pale tunapotekeleza sio kwa moyo. Utakuta anasema watu hao wanavunja moyo, ila namuomba Mungu anitie nguvu.
Watu hawa wanavunja. Haleluya. Ila sisemi nimevunjika moyo. Yaani ukivunjika umekata tamaa. Umenielewa? Umeacha. Umesusa. Unanungunika. Kusema nimevunjika moyo. Basi. Ukishasema nimevunjika moyo umekufa. Huwezi kuendelea. Unahitaji kuuishwa. Sasa nimuulize, uliniuishaje sasa? Uliwahi kuniuisha? Sasa
Mimi neno langu kubwa huwa linakuwa moja tu, mchungaji, tuvumilie.
Mara nimefunga na nyie ndoa. Nimefunga ndoa, pete iko rohoni. Kwa anavunja moyo au anavunja ile pete? Kuvunjika moyo ni kunungunika, sio kusema. Niwaulize, wangapi mmesikia ninanungunika? Mzee wangu yupo. Umewahi kusikia nanungunika? Kusema ni tendo lililokuwepo. Hili tendo linavunja moyo. Aidha wazee wa kanisa wanavunja washirika moyo au washirika wanavunja moyo. Kuna kuonya na kuna kunungunika. Yaani nataka ni afafanue. Sasa kumbe anachosema huwa anasema. Kwa mfano, hapa tuna kitu gani? Harusi na misiba. Sasa yeye mwenzao achangiwi, si anavunjwa moyo huyu? Sasa utasemaje? Tofauti na kunungunika, wakafa moyo. Yani sio kuvunjika moyo ya kusema mimi sifanyi tena kwa sababu mmenivunja moyo, alafu ukanungunika, ukavyonya, ukabeza, ukadharau, ukalia, ukakataa. Umeelewa mpaka hapo? Sentensi ukielewa ujumbe unakaa mahali pake. Usipoielewa ujumbe unakaa pembeni mwa kichwa. Na akiwezi kufanya kazi kikikaa hapa. Ni sawa na message kukaa pending.
Message iliyokaa pending unaweza ukaisoma? Huwezi kuisoma. Mtu ambaye ananungunika huwa asongi mbele, huwa aendelee na hana mafunuo, kwa kuwa anaua malengo yake. Ukisha kufa moyo, umeua malengo. Ili malengo yaendelee, fufua moyo. Asa Mungu akuwasubirie wafufue mioyo. Mungu akawaua kwa nyoka za moto. Wakorintho wa kwanza. Tusome haraka Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9.
Ndiyo.
Wala tusimjaribu Bwana
Wala tusimjaribu Bwana
kama wengine wao walivyomjaribu.
kama wengine wao. Yaani tusiige tabia za wajaribishi wanaowajaribu Bwana. Haleluya.
Amen.
Kama wengine
Wakaharibiwa na nyoka.
Wakaharibiwa. Asante. Kumbe kufa ni uharibifu. Kufa ni nini? Sema kwa sauti basi. Sikusikia vila. Yaani kisema vila na we ni avila. Haleluya. Kufa ni uharibifu. Yaani tusimjaribu Mungu. Watu wanakufa wakati gani? Wanamjaribu Mungu. Mungu hajaribiwi isipokuwa kwa utoaji. Ukitaka umjaribu Mungu, toa kitu kikubwa. Toa kitu cha pekee. Toa kitu chenye heshima. Yaani jikatae. Sema heri nife, lakini Mungu wangu neno lake liendelee. Unajua hilo ndio shida. Kutoa maana yake ni bora mimi nisiendelee, lakini Mungu aendelee mbele. Kanisa lake liendelee mbele. Watu wake waendelee kuhubiri. Basi waimbaji waendelee kufanya nini? Kuimba. Sasa unapokuwa umefadhiliwa uendelee alafu uache, nyoka za moto. Usifikiri Musa alikuwa hapendi kukaa kwa Yethro kuchunga wale kondoo afu akae na mke wake kwa amani. Maana kule kwa Yethro alipokuwa Midian aliishi kwa amani. Aliishi kwa amani. So alikuwa haoni ndugu zake wakiuawa. Alikuwa haoni Waisraeli wenzie wakiteswa. Alikuwa haoni wanavyonyimwa chakula. Alikuwa haoni. Kilichosababisha Musa aende huko ni kwa sababu aliona ndugu zake wanateswa. Au nini kilikuwa kinamsumbua? Mzungu. Mpe mzungu hela. Evodi, tunampa mzungu hela. Lete mfuko wangu tumpe mzungu hela. Mzungu umefanya la maana kabisa. Lakini hata wewe sasa hivi mambo. Evodi, hivi hela yangu unaionea huruma yako. Fungua. Mzungu leo ana neema ya kupata pesa. Karibu kwa kiti. Unajua, ngoja niwaambie, ni mwanamke saa zingine anaona aibu hata kuomba pesa ya hereni kwa mume wake. Mimi sinajijua. Kuombaomba hadi hereni. Sasa wakija hapa basi majibu madogo madogo haya Bwana yamalize, ila makubwa yako. Wangapi walimuona National alipotoka Morogoro? Yaani hadi mvi zimepungua. Au umepaka piko?
Mama Nashon njoo. Yaani msimuone huyu mama mdogo mdogo. Uwezo haupo katika umbo. Uwezo upo katika nafsi. Nani ananiahidi kumletea huyu mama kitenge Jumapili? Kitenge kizuri. Njooni watumishi wa Mungu. Huyu mama kwanza ana moyo. Nashon wewe hatukupi. Wala mzungu hatumpi, tunampa huyu mama. Huyu mama ni shujaa kabisa. Haleluya. Mkumbatie tu. Usiogope corona bwana. Wale wanaopata je, walikumbatiana wapi? Mkumbatie mama yako kabisa. Jumapili, mzee kiongozi, simamia matoleo haya na waombee hawa wamama. Apate mke huyu ndiyo msaidizi. Hujaoa upate mke huyu, apate mume kuokoka hapa. Useme hivyo, huyu apate mume. Yaani majibu ya huyu nikayapeleka pale, ya pale ndio nilikuwa nayaleta hapa. Basi huyu anastahili kufunga ndoa sasa kabisa. Na wewe unataka hizo baraka, pokea. Mungu awabariki. Hata mimi mwenyewe nawakumbatia, lakini kifua changu kinakupa. Wewe umepewa. Mume wako akilala hapa asikie Yesu. Wanaume, wanawake waone vidari hivi vina nguvu ya kuleta utajiri. Kuanzia sasa kila atakaye kuona kifua aseme huyu anastahili kuwa mke wangu. Piga makofi basi. Mimi naona majira ya hawa kufanikiwa ni sasa. Mungu awabariki sana. Kwa nini leo naachilia baraka? Lete mkoba. Unajua kutoa tu ni moyo, sio kuwa na pesa. Haleluya. Upate mume mwenye pesa. Upate mke mwenye akili. Bwana anayegeuza mioyo ya wakubwa na wagumu waingie nyumbani mwake. Nendeni na Bwana awabariki sana. Haleluya. Wakafa moyo. Kama hujafa moyo huwezi kufa hata kama kifo kinakuja. Kama hujafa moyo, hata kama watu wanakufa wengine, wewe utabaki. Kwa nini? Hujafa moyo. Kabla hawajafa moyo, Mungu akutuma zile nyoka. Kwa hiyo usiwe mtu unaye kufa kufa moyo. Hongereni, yani mnajua nyewe mnaokaa nyuma mnapata bahati mbaya sana. Wenzenu kila siku wanapata neema hapa mbele. Wanaambulia mate ya mchungaji, wanaambulia na pesa za mchungaji. Chunusi zinatoka. Mwambie mwenzio chunusi zinatoka. Manunguniko yanaondoka. Haleluya. Twende kwenye Amosi.
Amosi 9 mstari wa kwanza. Nalimuona Bwana akasimama karibu na madhabahu. Akasema,